Kampuni ya Shell italipa dola milioni 15.9 kwa jamii mbalimbali nchini Nigeria ambazo ziliathiriwa na kuvuja kwa mafuta kutoka kwenye mabomba ya kampuni hiyo katika jimbo la Niger Delta. Taarifa ya pamoja ya kampuni hiyo na kitengo cha Uholanzi cha Friends of the Earth. Fidia ni matokeo ya mahakama ya Uholanzi iliyofikishwa mahakamani hapo na Friends of the Earth, ambapo kampuni tanzu ya Shell nchini Nigeria ya SPDC mwaka jana iligundulika ilihusika na kumwagika mafuta na kuamriwa kuwalipa wakulima waliopata hasara. Theluji kubwa sana imenyesha kaskazini magharibi mwa Japan na kuwachochea maafisa wa hali ya hewa kuwataka wakazi kuwa katika hali ya tahadhari kwa ajili ya dhoruba ya majira ya baridi leo Ijumaa. Theluji hiyo imeendelea kunyesha kwenye pwani katika bahari ya Japan kwenye maeneo ya kaskazini na magharibi katika nchi hiyo tangu Desemba 17 na kuua watu wanane na kujeruhi wengine darzeni hadi ilipofika leo Ijumaa asubuhi, kwa mujibu wa kituo cha umma cha utangazaji nchini Japan, NHK. Rais mteule wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva jana Alhamisi alitangaza wajumbe wapya wa baraza lake la mawaziri kabla ya kuapishwa kwake Januari mosi, ikiwa ni pamoja na makamu rais mteule Geraldo Alckmin kama waziri wa maendeleo, viwanda na biashara. Katika tukio kwenye mji mkuu wa Brasilia, rais mteule alitangaza majina mapya ambayo yatakuwa sehemu ya baraza lake lijalo, kama vile waziri wa usawa wa rangi au wa haki za binadamu. Bado kuna mawaziri 13 walioteuliwa. Lula alisema hatima yao itaamuliwa Jumatatu au Jumanne. Bunge la Brazil Jumatano jioni walitoa idhini ya mwisho kwa marekebisho ya katiba kuongeza matumizi ya serikali ili kuweza kulipa mafao ya ustawi wa jamii kwa familia masikini mwaka ujao, ambayo ilikuwa ahadi iliyotolewa katika kampuni iliyotolewa na rais ajaye.